Kwa majina naitwa Neema Lugangira, ni mbunge wa viti maalum nawakilisha kundi la asasi za kiraia kwa maana Angels kwa upande wa Tanzania Bara kupitia Chama cha Mapinduzi. Siku ya leo tuko hapa Dodoma ambapo tumetoa semina kupitia shirika letu la Umuka Hub pamoja na kushirikiana na ofisi ya kamishna anayesimamia masuala ya haki za binadamu katika shirika la Umoja wa Mataifa, ambapo tumetoa semina kwa wabunge wa kutoka kamati mbalimbali ikiwemo kamati ya utawala bora, katiba na sheria, kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama pamoja na kamati zingine kwa lengo zima la kupitia tathmini ya hali ya haki za binadamu Tanzania kwa maana ya Universal Periodic Review, ambayo ni mchakato ambao unafanyika kila baada ya muda fulani ambapo wadau mbalimbali wanawasilisha maeneo ambayo yanahitaji kufanyiwa maboresho, maeneo ya haki za binadamu kwa serikali. Na kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu chini ya uongozi wake, chini ya serikali ya awamu ya sita, serikali ya Tanzania imeridhia mapendekezo takriban 187 yaliyotolewa kwa maana ya kuboresha maeneo ya kuboresha haki za binadamu. Na tayari tunaweza kupitia mkutano wa leo, mimi binafsi nimeona kwamba kwa hakika Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mdau mkubwa wa masuala ya haki za binadamu, kwa sababu moja ya mapendekezo ilikuwa kwenye masuala ya haki jinai, na tumeona Mheshimiwa Rais aliunda tume ya haki jinai ambayo imetoa mapendekezo yake ya namna ya kuimarisha ile jinsi ambavyo wananchi wanapata haki ya kisheria na kadhalika. Lakini pia mapendekezo mengine yalikuwa kwenye masuala ya demokrasia, na tumeona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alivyoanzisha kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais ambacho kilikuwa kina lengo la kufanya tathmini, lakini pia na kutoa mapendekezo ya maeneo ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi ili kuimarisha hali ya demokrasia nchini. Lakini yako maeneo mengi ikiwemo pia eneo la kuhakikisha watoto wa kike wanarudi shule hata pale ambapo wanakuwa wamejikuta wanashindwa kuendelea na elimu kutokana na sababu mbalimbali. Kwa hiyo hii inaendelea kudhihirisha na inatupa moyo mkubwa namna ambavyo serikali chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imejipanga kuimarisha hali ya haki za binadamu hapa nchini. Lakini na sisi kama wabunge tunalo jukumu la kusimamia, la kufuatilia na kuangalia namna ambavyo serikali inatekeleza haya ambayo imeyakubali. Mathalan, tunafahamu sasa serikali imekubali mapendekezo 187 ya maeneo ambayo wataboresha hali ya haki za binadamu hapa Tanzania. Kwa sisi kama wabunge tunalo jukumu la kuangalia hayo maeneo 187, nini ambacho serikali kimefanya, wapi ambapo imekwama na kufuatilia utekelezaji wake, lakini pia kuwa sehemu ya kutoa elimu kwa jamii. Kwa hiyo wabunge ambao tumeshiriki leo, nachoweza kusema pasi na shaka wote kwa ujumla wetu tumeona kuna jukumu kubwa la kufanya, na tumeona kwamba semina hii imekuja muda mwafaka, maanake bado tuko kwenye vipindi vya kamati. Na nimshukuru sana kipekee Mheshimiwa Dr. Joseph Mhagama ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya utawala bora, katiba na sheria, kwa namna ambavyo na yeye amelibeba hili swala bayana na atakwenda kulifuatilia na kuhakikisha kwamba hata wizara yetu ya Katiba na Sheria tunaendelea kushirikiana nao vyema katika eneo hili. Kwa kuhitimisha, nawashukuru sana wadau wetu, ofisi ya kamishna anayesimamia masuala ya haki za binadamu chini ya Umoja wa Mataifa kwa ushirikiano wao mkubwa ambao wametupa, na tunaamini kwamba huu ndio utakuwa mwanzo. Kati ya vitu vikubwa ambavyo tunataka kufanya ni kufanya semina hizi sasa kupitia yale maeneo 187 kuyachakata ili kuelewa tuko wapi na tunakwenda wapi, lakini pia kupeleka semina hizi hata kwa nyinyi wadau wa habari na hata ngazi za halmashauri, kwa sababu ngazi za maamuzi ziko tofauti. Kwa hiyo ni vyema hata ngazi za halmashauri kwa maana ya madiwani na viongozi wa ngazi hiyo na wenyewe tuwe katika eneo la pamoja, na pia hata katika vyama vya siasa, kwa sababu mambo haya yanaendana pamoja.